Ya haleluya, mtu wa Mungu. Clip title ya leo inasema ufunuo au unabii wa kuona mabaya yatakayowakuta viongozi wakubwa wa serikali, wafalme, watawala na kuwaombea hutoka kwa Mungu Baali. Ni wa kishetani, ni kutafuta kiki mahali pasipo pa kutafutia kiki. Narudia tena, ufunuo au unabii wa kuona mabaya yatakayowakuta viongozi wa serikali, wenye mamlaka, wafalme na kutangaza kuwaombea ni wa hutoka kwa Mungu Baali, ni wa kishetani, ni kutafuta kiki mahali pasipo pa kutafutia kiki. Ni kiki zilizo na mwisho, ni kiki ambazo mwisho zina aibu kubwa. Narudia tena, narudia tena, ninamaanisha hivi: unabii, ufunuo wa kuona aidha kiongozi fulani atakufa, litampata baya, litatokea baya, na kuomba ni kiki ambayo mwisho lazima ije ileta aibu kubwa. Lakini pia jambo la pili ni kwamba hata viongozi wa dini wanaosema tuombee viongozi wa serikali ni njaa, ni njaa. Utanielewa tu haya nayachambua. Viongozi wa dini wanaosema tuombee viongozi wa serikali ni njaa. Nikisema italeta aibu, sio inaleta aibu, italeta aibu. Kuna wakati unaweza ukiwa na ufunuo au unabii, unaota, unaona, unasema kutakuwa na kifo kwa kiongozi fulani, kwa mtu fulani, kinatokea. Unaweza ukapata kaumaarufu fulani, ukakusanya watu fulani, ukapata tuposho fulani, ukazipiga zikapigika, lakini vina mwisho. Hapa mfano mmoja, kuna kijana nadhani anaitwaga Mashimo. Kuna wakati alikusema nimeota hiki kinatokea, nimeota hiki kinatokea, kwa kakamnogea, kaanza kutaja sasa majina sana ya waziwazi. Kuna wakati alitaja jina la Antony Lusekelo, atakufa mwezi wa 6 na vitu kadha wa kadha, haikutokea. Antony Lusekelo alisema mimi ningekujia usiku saa 8, sema alikoroma tu, sema nisamee mzee. Na kijana aliwahi kutabiri vitu vya kutabiri huko nyuma, vya kutabiri huyu atakuwa rais, huyu atakuwa nani, kutatokea kifo cha kiongozi wa Afrika, wa. Lakini kuna mambo alikuja kutabiri kuhusiana na uchaguzi wa Marekani na mahali kadha wa kadha. Alidhalilika fulani, na mwisho wa siku mambo hayakuwa hivyo. Mambo hayakuwa mazuri kihivyo, ingawa mimi sisherehekei kama ni kifo kinaweza ikawa kinatokea. Mbele kuna kuwa naibu, kwa sababu ufunuo au unabii unaona mabaya mbele ya mtu, unaona mabaya mbele ya mtu, kunakuwa na makosa yako pale, kunakuwa na makosa yako pale. Hapo sio kutangaza tuombe, sio kutangaza tuombe. Hapo ni kuonya makosa yatakayopelekea hicho kifo, yatakayopelekea hayo mabaya, ama kupongeza na kutia moyo aendelee kufanya nini huyu mtu ili afikie kama ni hayo mazuri. Lakini haya, hili ni dili tu, dili na ubashiri Wa kutega ili likitokea, yani ukisema nimeona litatokea baya, ili unasema tuombe, ili unasema tuombe, maanake likitokea utasema nilisema litatokea baya, alafu lisipotokea utasema tuliomba. Sasa hiyo sio maana ya Biblia. Walipoona mabaya, sio maana ya Biblia hiyo, sio maana ya Biblia. Nichanganye kulijibu hilo moja kwa kusoma andiko ambalo mnaweza mkaanza kunishtaki kwalo. Nisome andiko ambalo kwa vyote vile mnaweza kusema sio Mbarikiwa, mbona imeandikwa tuombee, tuombee. Utajua tuombee wenye mamlaka kukiwa na nini, tukiwa tumefanya nini na wakiwa wamefanya nini. Acheni njaa, acheni njaa na shauku fulani ya umaarufu fulani ambao mwisho una aibu kubwa sana. Haya, msome andiko hili. Huwa mnasoma katika Korintho, katika Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza. Basi wewe no, wa Korintho, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi katika maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Tuishi kwa utulivu na amani. Dua ifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa wafalme, kabla ya mambo yote, na kwa wafalme na wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani. Nachosema, hii Biblia kuna watu waliandika. Biblia ukisoma kwa njaa itakusaidia sana kutafsiri kinjaa. Itakusaidia sana kutafsiri kinjaa. Swali ninalowauliza, Yesu alishawahi kuitisha maombi ya kuombea akina Herod na Pilato na kuombea taifa? Yesu alikuja kuleta mfumo na style na maisha ambayo watu wote wanatakiwa waishi. Utanielewa tu penye kuombea. Tunaombea wafalme wenye mamlaka wa aina gani, kukiwa na nini? Utanielewa tu. Nataka muelewe mmebeba nini nyie. Mmebeba njaa na kutafuta viumaarufu fulani. Sasa turudi kwa mwanzilishi, mchora ramani, muonyesha njia. Hii mimi ni njia ya uzima, mimi ni njia kwenda kwa Baba ya kweli na uzima. Mimi staili niliyoileta duniani, nimeleta njia, nimeleta system, nimeleta namna ambayo ndiyo ukiishi utafika kwa Baba. Uliwahi kusikia akaenda mlimani, akaenda kuombea wafalme na wenye mamlaka hii tuishi kwa amani na kwa utulivu? Elia, ushawahi kuona ameenda mlimani kuombea wafalme na wenye mamlaka tuishi kwa amani na utulivu? Akina Petro, wanafunzi wa Yesu, ulishawahi kuona ameitisha maombi tuishi, tuombee wafalme na wenye mamlaka tuishi kwa amani na utulivu? Kwa nini wao hawakufanya? Kwa nini hawakufanya? Haya, umewahi kusoma ile Warumi 13 ile mnayosomaga, tuzitii mamlaka ikiwa zitaamua katika mema, mamlaka zitasimamia mema, hapo ndipo inatakiwa tuzitii. Nani ni mfalme yupi? Ni mtawala yupi anatakiwa kumwombea? Ni mfalme mtawala anayepigana kwa gharama zote kuamua kwa namna njema, kwa makusudi mema, kwa namna ambayo si ya kuumiza watu. Katika majaribio na jitihada zile hana namna yoyote ya kutaka kupata yeye aumize wengi, hajali, hana namna yoyote ya kujipigania yeye, ya kucheza dili yeye, ya kupata yeye, ya kujiokoa yeye, kuangamiza wengi. Huyo ndiye mwombee.
Ndiye tufanye dua kwa ajili yake, tuombe. Lakini wengine ukishaona kuna maamuzi wanafanya hayaeleweki eleweki, uelewelewi, utaona tu kuna vitu vingine, kuna watu wanalia, kuna watu wanaumia. Mimi nasema hata hususan chama cha Chadema, kwa sababu na wenyewe ni dini wao. Kwa mfano Magufuli alipokuwepo, hawana jema waliokuwa wanaliona. Walikuwa na haki wao kuchukia mtu wakisikia anasema tumuombee Magufuli, kwa sababu utamuombe. Na nadhani wao walikuwa waombei zuri lolote kwa Magufuli. Walikuwa na haki kwa sababu hawaoni jema. Tunaombea mtu ambaye unaona maamuzi anayoyafanya ni ya kuokoa, ni ya kunufaisha wengi, ni ya kuhatarisha maisha yake, kuokoa wengi. Huyo ndo anaombewa. Huyu ambaye anafanya hovyo anaonywa. Huyu ambaye mbele kuna mauti anaambiwa kuna kifo mbele yako, acha jambo moja mbili tatu. Anaonywa, anapewa taarifa za hatari. Akina Daniel walipokuwa naona hatari juu ya Nebukadreza kuja kugeuka ng'ombe, akina Petro wanakuja kuona hatari za kina Herode kuja kupatwa madhara. Akina Daniel hawakwenda kuomba milimani, tunamuombea Nebukadreza, hapana, walikwenda kumuonya. Walipoota ile ndoto hawakukaa kwanza kumwombea Nebukadreza, walienda kumwonya, walienda kumpa taarifa, kutakuwa na moja mbili tatu, fanya moja mbili tatu, kuepuka hili fanya moja mbili tatu. Akina Yohana wanaona maamuzi mabaya ya Herode, hawaanzi kuomba sala na dua. Herode kachukua mke wa Filipo nduguye, hawaanzi sala na dua, sala na dua, tuombe sasa, tuombee taifa. No, Yohana anashuka na kwenda kwa Herode, anamwambia ni vibaya kuchukua mke wa ndugu yako. Akina Eliya wanakwenda kwa kina Ahabu, wanasema kwamba wewe ndiye unayetabisha Israeli. Akina Samueli wanakwenda kwa kina Sauli, hawawaombei, wanasema umefanya upumbavu. Hiyo kuombea ni kamchezo ka kuchezesha, sio nini vile mnavyo korokoro, sio vinaitwaje kwa majina mengine. Unachezesha mwenyewe, unachungulia chini, unajua pote palipo na namba ambazo ukiweka utapata. Yaani unachezesha mwenyewe na unajua mwenyewe awamu hii nikigonga mara tatu, nikiweka, nikituliza, nikiweka hapa, alafu kile unakuwa umeweka goroli mbili mle ndani, zote zina faida zaidi ya pesa utakayoweka. Yaani goroli moja lazima ipate namba hii, na kama utaweka 10,000 wewe utapewa 20,000, itakuwa 30. Goroli nyingine lazima itokee namba hii, ukiweka 10,000 utapata 30. Hata ikiteleza goroli moja ukaliwa, bado wewe unakuwa umeweka 20,000, unakuwa umepata 30. Ndio kamchezo mnakocheza. Ninaona baya mbele, kutakuwa na vifo, tuombe. Kutakuwa na vifo vya mawaziri, tuombe. Kutakuwa na vifo vya wabunge, tuombe. Kutakuwa na kifo cha rais, vifo vya rais, rais wa Afrika, tuombe. Ni kwamba asipokufa tuliomba, akifa niliona. Acheni uhuni vijana, acheni uhuni. Maana ya kuwa nabii ni kusolve tatizo, ni kusolve tatizo. Kama kutakuwa na kifo kitatokea na wewe una uwezo wa kukiepua, manake unatakiwa useme kutatokea kifo, Kutatokea baya hili. Chanzo sababu ya baya hili ni makosa 1, 2, 3. Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hakika utakufa. Kama ni mwenye kuomba, ikiwezekana mwenye tatizo ndo aombe kwamba Mungu, kwa ubaya gani? Hezekia aligeuka akasema, kwa ubaya gani? Mbona nimetembea kwa haki mbele zako? Isaya 38 ukasoma ile. Mbona nimetembea hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mungu anamtuma nabii mwenyewe, rudi kamwambie tena Hezekia kwamba nimekuongeza miaka 15. Kama ni mwenye kuomba, uliyemwonea sio wewe kumwombea. Zaburi 32 mstari wa 6 sema, basi kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kiujumla, kama muhusika anayesababisha anayeishi hovyo, yeye mwenyewe haombi toba, haombi rehema, hatubu, haombi msaada wa Mungu, kumwombea wewe unajisumbua. Maombi yanawezekana kumwombea anayeomba, yanawezekana kumwombea anayeomba mwenye adabu juu ya Mungu. Anapambana yeye kutenda mema, anapambana yeye kutenda mema, kale kakipande kadogo kengine ndo unamsaidia. Niwaambie tu jambo moja, niwaambie jambo moja. Kuna vifo vimewahi kutokea vya wakuu mahali fulani. Mimi ni mmoja kati ya mhubiri, ninayo SMS niliyomtumia mkuu fulani, ninayo mpaka leo, na bila shaka hiyo namba yeyote atakayetaka kuiona, ukitaka kuprove, utajua hiyo namba ilikuwa ya mkuu fulani. Mimi niliwahi kumtumia SMS miezi 5 kabla, miezi 3, 4, 5 kabla, nataka nikuone, kuna jambo nataka nishauri ili liepue hatari hii mbele yako. Kuna namna itakapokutokea, utakapochukua hatua fulani zinaweza zikawa na madhara. Ninaomba nikuone. Mkuu yule, mheshimiwa yule, mtu yule, kiujumla mimi alikuwa ni moja kati ya mtu anayeniheshimu sana, lakini alizongwa na watu wengi ambao kila mtu alikuwa anasema mimi ndo mtu wa Mungu unayetakiwa kuwa karibu na wewe, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Kwa alishindwa kujua mtu wa Mungu kabisa hapa ni nani. Ila wanajua wanadamu wangekuwa wanapewa nafasi ya kurudi tena mara ya pili, wangekuwa wanajua nani alikuwa rafiki wa kweli. Hiyo ni moja. Ninayo barua na kopi yake mpaka leo. Nilituma kwa njia ya posta. Niliwahi kuandika barua ya kutaka nimuone, kwa sababu sasa alikuwa naona tu, na niliyotaka kumuona nilikuwa nataka kuweka njia ya kuepuka kwamba asante kwa haya, asante kwa jitihada hizi, lakini unahitaji na jambo 1, 2, 3. Sehemu nilikuwa nimeandika kwenye barua ya hayo. Nabii utafuta kusolve jambo kwa kushirikiana na alitakaye mkuta, sio aombe tu. Aombe kama anaishi maisha manyofu mbele za Mungu, lakini kama kuna mara nyingi ama mara zote kifo cha mapema before miaka 70 huja kwa sababu mtu huyu kuna makosa fulani ameshindwa kuyatekeleza. Katika ya Ayubu sura ya 5 mstari wa 26 27 sema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Mungu anaweza kumwondoa mtu kwa sababu anashindwa kusimama kwenye nafasi aliyotakiwa kusimama. Anashindwa kujua afanyeje mambo mengine pamoja na mema anayoyafanya. Yote hii inaingia kwenye makosa. Lakini viunabii, viufunuo vya ninaona baya linakuja, tuombe. Hivyo hivyo unachezesha guruguru, si korokoro, si michezo gani ile ya kamari.
Unachezesha mwenyewe, una bechi mwenyewe, wakati chini umejua kitakachotokea. Ukikosa hapo utapata hapa. Uombe. Likitokea niliona, halijatokea tuliomba, Mungu ameponya. Hata nyewe tuombee serikali, ni njaa tu, hata mamlaka zinajua ni njaa tu inawasukuma. Mamlaka zinatakiwa zikosolewe, ziambiwe hapa ni kosa, hapa ni kosa. Zikitembea kwenye mashauri na mnaona kabisa hazionei watu, haziamui kwa ajili ya kulinda maslahi yao wenyewe, zinaamua kwa kupigania maslahi ya watu, zenyewe ziko tayari kufa, kupoteza heshima yao, ulaji wao. Sio mamlaka, pengine wenyewe wanajiongezea posho, wana mimagari na kwenda vyu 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 vyu, mambo yanazidi kuwa vibaya, vikao tu vya posho na nini. Nasema tuombee mamlaka, onyeni mamlaka, onyeni mamlaka, zionye. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maranatha.